Yes, bana, tunafahamu fika kwamba vilabu vinakwenda kumaliza mwaka na kujiandaa pia na mwaka unaokuja kukamilisha pia msimu wa ligi mbalimbali kule wenzetu barani Ulaya, ikiwa Januari pia dirisha litafunguliwa pia la usajili. Sasa kuna taarifa mbalimbali za usajili ambazo kimsingi zinaendelea na kupitia VOT Media mimi nakusogezea upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea kujiri ndani ya klabu ya Arsenal. Kuna taarifa ya wao kuwa karibu kufikia makubaliano pia na wachezaji wao wawili wa safu ya ulinzi Takehiro Tomiyasu na Benjamin White juu ya kusaini mikataba mipya kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba inaendelea kukiboresha kikosi chao ambacho mpaka hivi sasa kinaongoza msimamo wa ligi kuu ya pale nchini England na amekuwa na wakati bora katika michezo ya hivi karibuni. Lakini wakati huo pia ndani ya Arsenal pia kiungo Jorginho anatarajiwa kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu. Hajawa na wakati mzuri sana tangu ajiunge na Arsenal akitokea Chelsea the Blues, ambapo amedumu pale kwa muda, lakini ndani ya kikosi cha Arsenal chini ya kocha Mikel Arteta inaonekana kama kuna changamoto pia ya yeye kupata nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Manchester City wanaongoza katika kile kinyang'anyiro cha kumsajili chipukizi wa Argentina Claudio Echeverri ambaye tayari amepewa jina la Lionel Messi ajaye baada ya kung'ara sana kwenye kombe la dunia la vijana chini ya miaka 17. Kama na huyu Claudio bana Argentina, huyu ni kama Messi hivi anayekuja. Yaani huyu ni Messi mtupu kabisa ukiangalia namna ambavyo anacheza na anahusishwa na Manchester City. Nyota wengi ambao wamekuwa wakitajwa kama Messi wanaokuja ama kina Ronaldo ajaye, basi wamekuwa wakifeli. Vipi kuhusiana na Claudio Echeverri? Yeye atakuwa the same na wale ambao walifeli? Basi tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Lakini kuna taarifa pia nyota wa River Plate, namzungumzia nyota huyo amezivutia pia klabu ya Real Madrid, wamekuwa wakimhitaji bwana mdogo Claudio Echeverri, lakini pia Barcelona, Paris Saint-Germain, Juve, AC Milan na International Milan. Kuna taarifa kuhusu Juventus, wenyewe wanaweza kumpa ama kuwapa Jadon Sancho na Don van de Beek njia ya kuondoka Man United msimu wa baridi. Wawili hao kwa muda mrefu wamekosa nafasi chini ya kocha Erik ten Hag na wanaweza pia kupatikana kwa pauni milioni 26 tu mwezi ujao. Kwa hiyo Juventus wanataka kuwachukua Jadon Sancho lakini pia Don van de Beek ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza squad yao pia ya ushindani na mwisho siku inaweza ikawasaidia. Juve pia wanavutiwa na Kalvin Phillips ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Manchester City kwa ajili ya kuweza kuimarisha safu yao ya kiungo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ameichezea Manchester City mechi 8 peke yake msimu huu, huku akianza kwenye mechi moja tu ya kombe la Carabao, na amekuwa akihusishwa pia sana kuondoka ndani ya kikosi cha City, kuondoka Etihad hususan mwezi Januari. Rais wa Atletico de Madrid Enrique Cerezo amedai Joao Felix atarejea katika klabu hiyo isipokuwa kama Barcelona wako tayari kufanya mkataba wake wa mkopo kwa mkataba wa kudumu. Mreno huyo alifunga bao la ushindi wakati wa Catalunya walipo ichapa Atletico de Madrid Jumapili usiku. Nyota wa Atletico de Madrid Joao Felix, lakini akawapiga akiwa Barcelona, akaichapa Atletico de Madrid katika mchezo husika. Kwa hiyo bana, mambo yako hivyo. Tumaliza taarifa ya Manchester United wamehusishwa pia kutaka kumnunua mshambuliaji wa Bayern Munich Thomas Muller. Mchezaji huyo hivi sasa ana miaka 34 na tayari ameanza mechi 4 pekee kati ya 12 za Bundesliga msimu huu, na ametakiwa na nyota wa Ujerumani Lothar Matthäus kutafuta soka la kawaida nje ya Allianz Arena. Kwa inawezekana kaondoka kutokana kwamba tayari amefanya makubwa ndani ya Bayern Munich na nafasi yake ya kucheza pia imekuwa chini, kipindi ambapo United pia inaweza kuwauza kiungo wao wakati Mwingereza Jadon Sancho miaka 23 na kiungo wakati wa Uholanzi Don van de Beek, basi wanahusishwa pia kwa namna moja ama nyingine kuhitaji huduma ya Thomas Muller. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.